Kisa cha mauaji yao, yani wao na mimi, kabla ya labda tamko la polisi haijatolewa, lakini mimi ninavyojua dada yangu na mama yangu walikuwa wanananilia, walikuwa na ugongo, wana mgogoro wa kifamilia. Mahusiano yao kwa vizuri sana. Ilipofika mwezi wa mara mwisho kuongea naye kwa mwezi wa 7 tarehe 29, tarehe 20 zile kuelekea sensa. Baada hapo ndo sikuongea naye tena.
Rai yangu kwa wananchi, mambo kama haya yasijitokeze tena, si jambo jema, ni jambo baya. Hata kama mmekorofishana ndani, uongozi upo, mabalozi wapo, wenye viti wapo, hata majirani wapo, wanaweza kawakutanisha, yote yakaisha.
Tunayo changamoto kubwa ya kujiua wilaya ya Rungwe. Kwa mwezi hatukosi watu wanne watano ambao au wamejinyonga au wamekunywa sumu. Sasa na hili linaongezeka sana. Yaani kila mwezi kwa taarifa zangu ambazo napokea sikosi watu wanne watano, tena vijana ambao wanajiua. Sasa sisi serikali itabidi sasa tufanye utafiti, changamoto ni nini, kwa nini jambo hili linatokea mara kwa mara.
Inaonekana ni migogoro ya ndoa kwa taarifa ambazo zipo kwamba kuna migogoro ya ndoa ambayo wamesumbuana muda mrefu. Tukio la juzi migogoro ya ndoa, tukio la leo migogoro ya ndoa. Sasa kuna kila namna sasa nafikiri ya kuliona hili swala kiu serious zaidi serikali pamoja na kijamii. Nafikiri hizi changamoto zimekuwa nyingi sana. Ifike sehemu tuangalie uhalisia na mila zetu pia, nafikiri zinachangia sana ya mambo ambayo yanaendelea. Inafikia hatua kwa mfano mila za Kinyakyusa, nafikiri sio za Kinyakyusa tu, za Kiafrika kwa mara nyingi. Ndoa kuvunjika inaonekana ni kama mkosi, inaonekana kama ni shida. Lakini mimi sasa kwenye hili kwa matukio ya mfululizo haya ninaona jambo kwamba ikiwezekana hizi ndoa tuziruhusu kuvunjika.